Wakati huu tumefika katika msimu wa kiangazi, na ukiangalia sehemu yetu ya Tana Delta mara nyingi huwa ni ile tunaita fallback area. Watu wa kiangazi, mifugo mingi ambayo iko kule juu inaanza kurudi huku chini, na ikirudi huku chini tunajua kwamba kuna wakulima ambao wanafanya ukulima katika nyanda hizi za chini, na mifugo inapofika kule mara nyingi tunakuwa na mgogoro kati ya wakulima na wafugaji. Sisi wenyewe tumejitayarisha, tuko na zile tunaita resource based committees ambazo tumeweka ili kuona kwamba wakati wale wafugaji na mifugo yao wameweza kufika kule chini, wamekaa chini pamoja na kuelewana, kwa sababu pia tunataka kuruhusu wale wafugaji waweze kupita kupeleka mifugo yao kwa malisho na pia kupata maji. Kwa hivyo hizo komiti ziko tayari katika kila sublocation, na machief na assistant chief wako nao pamoja ili kuona kwamba huu msimu tumeweza kushirikiana pamoja na kuona kwamba hakuna taharuki yote, na ile rasilimali ambayo tuko nayo tumeweza kusaidiana, tumeweza kugawanya mpaka wakati msimu utakapoisha, mvua itakapokuja na wale kuweza kuhama kule juu. Tana River, Tana Delta sub county, tunapata wageni wengi haswa kutoka hizi sub county zetu hapa, lakini kuna pia wale ambao wanatoka county zingine za nje. Huwa tunashirikiana na afisa wa utawala wale wako kaunti zingine, wanaweza kutuelezea wakati wafugaji wao wanakuja huku, ili tuweze kujua kwamba mifugo ni kiasi kingapi na pia wenyewe ni akina nani, ndiposa wanapofika hapa tunaweza kuwashughulikia na kuweza kuwasaidia. Katika ile structure yetu ya ngao, sisi tuko mpaka mashinani pale, na chief na assistant chief wetu wako tayari ili kuweza kuona kwamba wameweza kusaidia. Na tunapoangalia hii mambo ya tabia nchi, tunaona kwamba watu wetu pengine wanaumia kwa sababu hata zile fahamu pengine hawajaelezewa vizuri ama hawajafahamu. Kwa hivyo tunaomba kwamba zile idara husika ambao zinahusika na haya mambo ya tabia nchi waweze kuja kupitia kwetu, wapitie katika zile structures zetu, ili wale machief na assistant chief wako kule mashinani waweze kuwapangia mabaraza ili waweze kuelimisha wananchi na waweze kuelewa. Kwa hivyo tumejitayarisha katika huu msimu, na tunaomba wale washikadau wengine ambao wote ambao tunafanya kazi pamoja tuweze kushirikiana hadi wakati huu msimu utakapoisha na tuweze kurudia katika ile hali ya kawaida.